Hichi ndo kitu ambacho shetani huwa anakifanya kwa watu wengi sana wanapotaka kufanya maamuzi sahihi kwenye maisha yao. Eneo ambalo shetani amewekeza nguvu kubwa this time ni katika lango la maamuzi ya mtu. Yaani sehemu ambapo unategemea kufanya maamuzi yatakayobadilisha hatima yako, ndipo ambapo shetani amewekeza nguvu kubwa na silaha zake hapo. Anachokiamini ni kwamba maamuzi utakayoyachukua leo yanaweza kaja kuwa na impact kubwa sana baadaye kwenye maisha yako. Kwa hiyo yuko tayari kukuonyesha wrong direction, anakuonyesha njia isiyo sahihi ama maamuzi yasiyo sahihi ili kuharibu hatima yako ya baadaye. I remember kuna mwimbaji mmoja alishawahi kuimba akasema, maamuzi yako ya leo ni matokeo yako ya kesho. Kwa tunakubaliana maamuzi utakayoyachukua leo ndio yatakaenda kuamua matokeo ya hatima yako baadaye. Shetani sio mjinga, kwa sababu anachokiamini kwamba kama maamuzi utakayoyachukua yatakuwa maamuzi sahihi, basi kuna maeneo kwenye maisha yako hataweza kukupata, kuna maeneo kwenye maisha yako hataweza kukufikia. Na ndio maana yuko tayari kuweka vita kwenye hili lango lako la maamuzi, ili kila maamuzi unayoyataka kuyachukua yasiwe maamuzi sahihi. Si tu eneo hilo, ana uwezo wa kuweka hata uzito kwenye maamuzi unayotaka kuyachukua kwenye maisha yako. Unajua kuna maamuzi ni sahihi uliyatakaga kuyachukua kwenye maisha yako, lakini shetani akaweka uzito, ukawa unachukua, kuna hali fulani tu ya uzito ikatokea, ukawa unaona uzito kwenye kuchukua hayo maamuzi. Kumbe ule uzito haukuwa wa bure, ni shetani ameuweka pale kwa sababu anaamini kama utafanikiwa kufanya haya maamuzi, basi maisha yako yatabadilika. Aliniambia kitu kimoja Roho Mtakatifu, akasema hivi, ni muhimu sana kwa Mkristo ama mtu yoyote kuombea maamuzi anayotaka kuyachukua leo kwa ajili ya faida yake ya baadaye, kwa sababu shetani ana uwezo wa kuharibu hatima ya mtu kwenye maamuzi atakayoyachukua leo. Ninajua kuna mtu yuko hapa, yupo kuna maisha anayaishi, lakini haya maisha ni matokeo ya maamuzi aliyoyafanya miaka kadhaa iliyopita nyuma, na anajutia na anasema ninawezaje kutoka hapa, lakini ni maamuzi aliyachukuaga miaka iliyopita nyuma. So ili usiingie kwenye mtego huu, ili usiingie kwenye matatizo yao, ni muhimu kwako kabla hujachukua hata maamuzi ya kufungua biashara, hata maamuzi ya kuingia kwenye ndoa, hata maamuzi yoyote kwenye maisha yako, ninakushauri hakikisha unaombea hayo maamuzi, kwa sababu shetani this time amewekeza nguvu kwenye hilo lango la maamuzi. Ukiombea maamuzi yako sahihi unaotaka kuyachukua leo, yatakusaidia kwenye maisha yako ya baadaye. Mimi ninakushauri na ninakuombea katika jina la Yesu, kila maamuzi utayochukua hayatakuwa maamuzi ya kuharibu hatima, bali yatakuwa ni maamuzi ya kujenga hatima yako katika jina la Yesu Kristo. Amen.